Hata pale unapoumwa, fanya haraka. Kama ni mgonjwa, kama sio mgonjwa unakamata moyo. Natangaza neno la ukombozi na uponyaji.
Amen.
Mwili huu naufungua na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo, kama Kristo anavyoishi na hajawahi kuwa na ugonjwa.
Amen.
Natangaza nimefuta magonjwa juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza nimefuta magonjwa juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Utatafuta huo ugonjwa hautauona tena kwa damu ya mwanakondoo.
Amen.
Natangaza hakuna magonjwa tena.
Amen.
Natangaza hakuna magonjwa tena. Huyu mama ameponywa nini?
Amen. Asante nabii. Huyu mama anatoka Iringa na aliangalia kwenye TV na amekuja kwa ajili ya maombezi.
Okay.
Na wakati unaomba hapa, huyu mama alikuwa hawezi kuinama hivi na alikuwa hawezi kunyanyua mguu namna hii.
Okay.
Lakini sasa hivi baada ya kutuma neno la uponyaji, mama huyu amepokea uponyaji. Anaweza kuinama, anaweza kunyanyua miguu, yani amepokea uponyaji.
Amepokea uponyaji.
Ndiyo nabii.
Mama, umeteseka kwa muda gani?
Miaka kama 4 hivi.
Miaka kama 4.
Nimezunguka mahospitali makubwa Ikonda, Mloganzila, Ikonda,
Ikonda, Mloganzila,
Iringa, kule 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 Iringa, Mloganzila,
Mloganzila ya Dar,
ndio Mwananyamala ya Dar, Seliani ya Arusha.
ya Arusha,
Ndio nyonga ikawa inauma, siwezi kuinama wala
kwa zaidi ya miaka 4.
ndio mimi nikawa kule Iringa vijijini, wilaya ya Kilolo.
Ndio.
Nikawa na kuangalia na kuangalia siku nikasema siku nikienda Dar lazima nikutafute.
Kwenye TV. Kwa hiyo ndio umekuja Dar.
Ndio.
Na leo nini kimetokea?
Nafanya hivi.
Unafanya hivi, ulikuwa huwezi kufanya. Simngepiga makofi, anainama.
Amen.
Leo anainama, anainama, anainama.
Amen.
Ameenda mahospitali karibia matano.
Amen.
Siriani Arusha.
Amen.
Mloganzila.
Amen.
Ikonda.
Amen.
Mwananyamala.
Amen.
Lakini mateso yamegoma kutoka kwa miaka 4.
Amen.
Akatazama Eagles Television.
Amen.
Cheka anavyotembea sasa, cheka anavyotembea.
Amen.
Akatazama Eagles Television.
Amen.
Alipokuja kwa Nabii the Sniper, flash ya radi, nabii wa makombora.
Yes, sir.
Leo amepona.
Amen.
Hey!
Hey.
Cheki mama analia.
Amen.
Ameteseka, matatizo yameisha. Usikii maumivu tena.
Amen.
Au usikii maumivu tena.
Siki.
Ulikuwa huwezi kufanya hivi.
Ndio.
Ulikuwa huwezi kuinama.
Ndio.
Hebu inama tena. Ulikuwa huwezi kutembea. Hebu tembea tena. Ametazama kwenye TV. Ametazama kwenye TV. Ametazama kwenye TV.
Amen.
Amekuja kutoka Iringa. Sema Yesu, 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 Yesu.
Yes. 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 Yes.
Akamata pindo la Yesu, shikilia. Alikamata pindo la Yesu, shikilia. Usimwache aende zake, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia. Ale kamata, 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 shikilia. Ale kamata, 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 pindo, shikilia.
Wapi kelele?
Ai, yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, kasikia Yesu anapita, akasema leo sikubali, lazima nipone. Leo ni leo, lazima nipone ugonjwa.
Sema Yesu.
Yesu.
Mtazamaji wangu wa Eagles Television.
Amen.
Huyu mwanamke ametoka, unaitwa nani?
Janeti Abel Ngayo.
Ametokea Iringa. Ameteseka na tatizo la nyonga. Hakuweza kutembea vizuri. Hakuweza kuinama kabisa. Hakuweza kuinua miguu. Lakini cheki Yesu alichotenda.
Amen.
Ruka juu, sema Yesu, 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 Yesu.
Yes. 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 Yes.
Mwimbaji.
Pia.
Mimi ni mwimbaji. Marekani nimeenda nikaa siku 48 kuimba.
Wapi Marekani?
Yeah.
Siku 48.
Yes.
Yes.
Alafu
Ongea, ongea tu.
Mimi mwenyewe binafsi na nyimbo kama 8 hata kwangu zile zingine.
Umerekodi?
Ndio.
Umerekodi?
Ndio, sasa flash nimeacha ninapokaa.
Hapa umefikia wapi?
Nimefikia hapo Mabibo mwisho.
Mabibo mwisho.
Ndio.
Kesho utamwona pastor. Kesho Mnyaluko atatubariki.
Amen.
Kesho Mnyaluko atatubariki.
Amen.
Unajua sisi madhabahu yetu tuna sheria moja ambayo ndio Kristo basi.
Amen.
Na mwana wa Adamu akikuweka huru na kuwa huru kweli kweli.
Amen.
Kesho utatubariki.
Amen.
Yesu amekuponya.
Amina.
Yesu amekuponya. Unaona imani kubwa.
Ameniponya mimi.
Hii inaitwa City of Wonders.
Amen.
Unaruhusiwa tu kuingia na matatizo yako lakini hauruhusiwi kuondoka nazo.
Amen.
Wewe unayetutazama kutokea kila mkoa.
Alikamata pindo la Yesu, shikilia. Usimwache aende zake, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia. Ale kamata, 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 shikilia. Ale kamata, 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 pindo, shikilia.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Kokote unakotazama kupitia Eagles TV.
Amen.
Wewe ulioko Dar es Salaam ukiingia utatoka na bila matatizo.
Amen.
Ulioko Dodoma unakaribishwa katika madhabahu hii.
Amen.
Ulioko Arusha unakaribishwa katika madhabahu hii.
Amen.
Watu wa Iringa mnakaribishwa.
Amen.
Watu wa Geita mnakaribishwa.
Amen.
Angalia huyu ametoka Iringa amepokea uponyaji.
Amen.
Watu wanatoka katika mikoa yote inayoitangaza.
Amen.
Wanaingia na matatizo yao.
Amen.
Wanatabiriwa.
Amen.
Yesu akamwambia Nathanaeli, kabla hujafika, kabla hujaingia, habari zako zilishaandikwa kwenye kibao.
Amen. Amen. Amen.
Ukija na magonjwa yako, uponyaji wako umewekwa msalabani tayari.
Amen. Amen.
Watu wa Katavi, watu wa Kigoma njoo, watu wa Kilimanjaro wakifika wataponywa, watu wa Lindi wakifika wanaponywa, watu wa Mtwara wakifika wanaponywa, watu wa Manyara wakifika wanaponywa, watu wa Mara na Mbeya wakifika wanaponywa, watu wa Morogoro na Mwanza, watu wa Njombe, watu wa Rukwa na Pwani, watu wa Ruvuma na Shinyanga, watu wa Simiyu na Singida, watu wa Songwe na Tabora, watu wa Tanga na Zanzibar na dunia lote.
Amen.
Ukifika unapokea uponyaji.
Amen.
Akamata pindo la Yesu, shikilia. Alikamata pindo la Yesu, shikilia. Usimwache aende zake, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia. Ale kamata, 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 shikilia. Ale kamata, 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 pindo, shikilia. Ai, ai, yule mwanamke.
Imani ni kuwa na uhakika ya kile unachokitarajia.
Amen. Amen.
Imani ni bayana ya kile unachokitaka.
Amen.
Watoto wa baba, Janet ameponywa na wewe uponywe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Siku ya kesho kutakuwa na miujiza na mvua ya uponyaji na baraka siku ya kesho.
Amen.
Na kesho nitakuwa nagawa pesa kwa kila mtu.
Amen.
Watu wasijua wanashangilia kama wanaroga.
Amen.
Hii ni madhabahu ya utamu Bwana.
Amen.
Na wale watu wanauliza kwanza saa 10 leo kipindi kinaanza. Sema amina.
Amen.
Hii ni TV ya kimataifa. Hebu inua mkono wako juu, iombee Eagles TV.
Amen.
Sema hii TV itapiku TV zote.
Hii TV itapiku TV zote.
Na kupitia hii TV watu wengi wakombolewe na kuponywa.
Na kupitia hii TV watu wengi wakombolewe na kuponywa.
Na kupitia hii TV huduma ya Gathering of Eagles ipanuke mara mia.
Na kupitia hii TV huduma ya Gathering of Eagles ipanuke mara mia.
Piga makofi, ombea Eagles TV katika
Kwa jina la Yesu. Baba, tunaiombea Eagles TV, zidi kuitanua, zidi kuibariki kwa jina la Yesu. Watazamaji wazidi kumiminika na kuongezeka kwenye madhabahu hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wa baba yetu, ibariki TV yetu.
In the name of Jesus.
Amen.
Na wewe hakuna atakayekuzima.
Amen.
Na utatawala angani, utatawala ardhi na utatawala nchi kavu katika jina.
Amen.
Wewe ni tai, nenda kamiliki za juu.
Amen.
Wewe ni simba, nenda katawale porini.
Amen.
Wewe ni jeshi la nchi kavu, nenda kaondoke na kila adui anayesumbua maisha.
Amen.
Wewe ni balamwezi, wewe ni nyota, wewe ni jua katika jina la Yesu.
Amen.
Nilivyokuwa kule Iringa, wilaya ya Kilolo, Nilikuwa naangalia TV, nisema nikienda da madhabahu nitakayoponea ni kwa Joshua Makondeko. Yaani hapo nikawa nimekaa sebuleni peke yangu, sema nitaponea hapa. Nikienda
Ukiwa unatazama TV na ukasema ndani ya moyo wako, ukasema ndani ya moyo wako, ukajisemea mwenyewe ya kwamba madhabahu nitakayoponea ni madhabahu ya Joshua Makondeko.
TV ndio. Ndio. Ndio, nilikuwa nasema tu kwa nguvu, lakini niko peke yangu.
Unasema unaongea kwa nguvu, lakini uko peke yako.
Ndio. Ndio.
Unaona imani hiyo? Umesema zaidi ya mara ngapi?
Kule nyumbani.
Umesema zaidi ya mara ngapi?
Mara nyingi tu.
Zaidi ya mara nyingi.
Nilikuwa nakufuatilia kila siku.
Ehe.
Kufuatilia kila siku.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo leo umekuja umepona.
Ndio nikashuka hapo nikaulizia bodaboda akasema ngoja tukupeleke. Maana ni mgeni tu, hata hapo nilikuwa naulizia.
Mungu amekutenda kwa mema. Alijisemea madhabahu nitakayoponea ni kwa Joshua Makondeko. Nakumbuka wakati huo yupo Iringa.
Ndio.
We uko wapi?
Amen.
Madhabahu utakayoponea ni hapa.
Amen.
Ni hapa tu. Tena kupona kwenyewe unapona kishua kishenzi yani.
Amen.
Mungu akutende kwa mema. Mungu akubariki.
Amen.
Kesho usisahau flash.
Amina, amina.
Sawa eh?
Asante.
Mungu akutende kwa mema.
Amen.